Leo ni Jumatano ya tarehe 16 ya mwezi wa 3 2022. Karibu sana mtazamaji wetu kwenye kurasa za magazeti ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania leo. Lengo kubwa ni kutaka kujua kile ambacho kimepewa uwezo wa kukaa kwenye kurasa za mbele. Jina langu mimi ni Billy Daima, captain wa benchi la ufundi. Tutakuwa wote tukilisongesha gurudumu hili, na bila kupoteza wakati nilikamata gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Ukurasa wake wa mbele linaandika sakata la Makonda dhidi ya GSM, haponi mtu, watu wahoji uwezo wa kifedha wa Makonda mwaka 2012, yadaiwa mwaka huo alikuwa mpangaji Tandale. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi na utafuatilia mkasa huo ambao unamhusu GSM na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Ipo habari pia nasema madiwani 20 Moshi wa mkataa meya. Ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Polisi aua kwenye soko, panga pangua mawaziri yaja. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Raia Mwema utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Ili uweze kuzifahamu zaidi, hakikisha kwamba unanunua nakala yako nawe unaisoma kwa uzuri zaidi. Na nikiliacha gazeti hilo la Raia Mwema na likamata gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele linaandika kiama cha wezi fedha za umma. Mwigulu aweka msimamo mpya, sheria kubadilishwa kung'ata zaidi. Habari hiyo utaipata katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa ule wa 4. Lakini kamati kuu Chadema kukaa da leo. Mbowe na Lissu kutoa mrejesho walioteta na Rais Samia, hatma ya kina Mdee ya iva. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi, na ili uisome utaipata ukurasa ule wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Shahidi adai alifundishwa kusema uongo, ni shahidi wa kesi ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Ipo habari pia inasema usiyoyajua kuhusu Roman Abramovich, ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 14. Lakini mitazamo tofauti, Mchechu kurejea. Habari hiyo pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Kwa Makonda Kigamboni, kwa Makonda kugombea ardhi kuna cha kujifunza. Serikali ilivyoondoa Watanzania Ukraine, usajili mpya waanza. Katika gazeti hili la Mwananchi utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Habari picha ambayo leo imeweza kukaa kwenye gazeti hili la Mwananchi ni picha ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa na balozi mpya Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye jana alikula kiapo ili aweze kuwa balozi wa kule Jamhuri ya Malawi. Nikiliacha gazeti hili la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe, muungwana ni kitendo, lenyewe ukurasa wake wa mbele linaandika Rais Samia kuteta na Polepole kirefu, awaapisha ubalozi kupatiwa mafunzo maalum. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo ambayo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan alimwapisha balozi wa Malawi Humphrey Polepole na akaagiza akapatiwe mafunzo kwanza ya kidiplomasia kisha watete kwa kirefu zaidi. Nikiacha habari hiyo, ipo habari inasema kesi ya Sabaya, mshtakiwa adai wakili alimtaka aseme uongo. Ukurasa ule wa pili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Shabiki alivyouawa vurugu za uwanjani. Lakini mtoto aliwa na mbwa wa na kijiji wazika kichwa.
Habari hiyo nayo imeandikwa kwa uzuri kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hakikisha likupiti gazeti hili na unanunua nakala yako ili uendelee kuzipata habari hizo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na likamata gazeti la Habari Leo, lenyewe linaandika Samia alivyoifungua Tanzania kimataifa. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini ipo habari inasema tiketi ATCL kupatikana ofisi 350 za posta. Ukurasa wa 3 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Shahidi wakili alinipotosha nimeamua kusema ukweli. Ukurasa wa 8 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Ni shahidi ambaye anatoa ushahidi katika kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Hai Lengai Ole Sabaya. Anasema kwamba wakili alimpotosha, sasa ameamua kusema ukweli. Aifanyia makubwa ilani uchumi wa imarika. Ukurasa wa pili ni habari ile ambayo Rais Samia alivyoifungua Tanzania kimataifa. Utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mpango aonya miradi ya maji na mazingira. Ukurasa wa 8 utapata habari hiyo. Na ulinzi wapewa bilioni 175 kulipa wazabuni. Habari hiyo utaipata ukurasa wa pili. Mtoto na mwanamke kortini, wizi wa watoto. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili la Habari Leo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Habari Leo nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika nchi ipo spidi sahihi. Ni kauli ya kwake waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Anasema ni kuhusiana na kasi ya utendaji wa Rais Samia kwa mwaka mmoja, afafanua chanzo cha kupanda kwa bei za bidhaa nchini. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi ukurasa ule wa 4. Siri ya Tanzania kuendelea kumwagiwa mikopo ni habari ambayo imeandikwa ukurasa ule wa 4. Uingereza yaunga mkono uchunguzi wa ICC vita Ukraine. Lakini pia habari hiyo utaipata kwenye gazeti hili ukurasa ule wa 13. Mpango wa kuongeza chakula wasukwa Morogoro. Habari hiyo imeandikwa na utaipata ukurasa ule wa 4. Ndalichako awashauri madaktari kuzingatia tathmini ya ulemavu. Habari hiyo nayo pia imeandikwa vizuri. Wawili wajeruhiwa na tembo wakiwa shambani. Ukurasa wa pili utapata habari hiyo. Habari kubwa katika picha gazeti hili ni habari ambayo balozi mpya wa kule nchini Malawi akila kiapo Mheshimiwa Humphrey Polepole na baadhi ya viongozi ambao akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongoza zoezi hilo. Nikiliacha gazeti hili la Majira na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima, nalo linaandika safari za Rais Samia nje ya nchi zimelipa. Rais Samia kesho kuongoza kumbukizi ya hayati Magufuli. Dkt. Mpango, serikali ya Rais Samia sio ya kuburuza wananchi wake. Polepole na Waziri Kindamba wapewa maelekezo maalum. Dkt. Stergomena, mipaka iko shwari. ATCL na TPC za saini mkataba kibiashara. Nikiliacha gazeti hili na likamata gazeti lako la Jamvi la Habari ambalo linaandika Posta na ATCL za saini mkataba kibiashara ambapo unahusu ushirikiana katika ukataji wa tiketi na usafirishaji wa vifurushi. Waziri Nape awataka kuacha kujifungia, badala yake kutoka na kushirikiana na wengine. Asisitiza huduma bora zaidi Kwa pande zote ili huduma zao ziweze kuvutia wateja. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mwaka mmoja wa Rais Samia amepeleka fedha kwa wananchi. Dkt. Mwigulu anaongea. Ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Lakini Dkt. Mpango azindua wiki ya maji akielezea mafanikio lukuki. Burundi yaja kujifunza Tanzania uwekezaji madini. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Na hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa za magazeti leo, na kunani kesho tukutane hapa hapa. Mimi ni Billy Daima, captain wa benchi la ufundi. Nimekuletea kurasa za magazeti leo kwa kukusomea habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti hapa nchini. Asante na kwaheri.